Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Tuna mradi mwingine ambao tunautekeleza kwenye eneo la mkoa wa Kigoma, mradi wa kimkakati kwenye wilaya ya Uvinza. Pale tunafanya miradi miwili. Kwanza tunajenga gati kwenye eneo la Lagosa, mradi ule wa miezi 24, na sasa hivi utekelezaji wake umefikia asilimia 85. Mkandarasi anatakiwa akabidhi mradi ule kufikia mwezi Aprili mwakani 2020. Kwa hiyo utaona ni kwamba mwelekeo wa ule mradi ni mzuri na utamalizika kwa wakati. Na pale tuna gati, tuna maghala ya kuhifadhia mizigo, tuna jengo la abiria, tuna nyumba ya ofisi ya port ya mfanyakazi wa bandari atakayekuwa anahudumia pale, na miundombinu mingine wezeshi ambayo inaifanya lile eneo kuwa eneo sahihi la kutoa huduma. Lakini sasa ule utaratibu wa Liemba kusimama mita 50 kutoka kwenye ziwa, halafu wananchi sasa wanapanda maboti madogo madogo wanakwenda mpaka kupanda Liemba. Kujengwa kwa gati lile pale kunakwenda kumaliza hiyo adha, na kwa hiyo tafsiri yake tunakwenda kumpunguzia huyu Mtanzania gharama ya kusafiri ama gharama ya kufanya biashara, kwa sababu sasa hatakuwa na haja ya kukodisha boti jingine, kuweka mzigo wake apeleke kwenye Liemba, umekaa mita 50 kutoka kwenye ufuko wa bahari, wapakue kutoka kwenye boti wapandishe tena kwenye Liemba, manake lazima kuna gharama huyu mtu anaingia ya ziada. Kwa hiyo ujenzi wa gati ile ukiacha tu ya kwamba sasa utawezesha mawasiliano ya kibiashara kati ya wenzetu wa DRC, nchi jirani hizi hapa, na Tanzania, lakini pia utapunguza gharama kwa wananchi hao wanaosafiri kwenye ukanda wa ziwa Tanganyika. Lakini jirani yake pia kuna mradi mwingine mkubwa tunaofanya kwenye bandari ya Kalia, wanaita Kalia lakini sisi tunaita Sibwesa pale. Eneo la Sibwesa tunajenga bandari moja kubwa pale, na bandari ile imekamilika kwa asilimia 100. Na sisi tunakwenda kuanza, tumeshaweka mashine pale ya kwanza kutoa huduma. Tafsiri yake ni kwamba pia kama nilivyosema kwa Kagunga, tunawaambia pia wana Kigoma ya kwamba sasa Sibwesa imeanza kutoa huduma, imekamilika na meli zinaweza zikatia nanga pale. Kwa hiyo kwenye mkoa wa Kigoma miradi hii ya kimkakati utaiona hiyo miradi karibu 7 inafanyika ya kimkakati kabisa ambayo inakwenda kubadilisha kabisa aina ya huduma kwenye mkoa wa Kigoma.
Jina naitwa Engineer Mosha. Mimi ni Pantaleo Mosha, ni project manager wa mradi wa ujenzi wa Lagosa Jetty. Mradi huu ulianza mwaka 2018 mwezi Mei, na tunategemea by 2020 mwezi Mei tuwe tumemaliza mradi huu ambao unategemea kugharimu bilioni 12.5. Mradi huu una items mainly mbili, majengo pamoja na hiyo jeti yenyewe. Kwenye majengo tuna ofisi, tuna vile vile jumba la wasafiri, vile vile tuna kantin pamoja na majengo mengine ya generator pamoja na walinzi.
Labda mzee wangu, unaona kwamba hili gati limejengwa hapa na ni kubwa kuliko ambalo lilikuwepo, labda linategemewa kudumu kwa muda gani, na kwa nature ya hili gati linaweza likapokea meli za ukubwa mpaka wa kiasi gani?
Hapo awali hapa hatukuwa na gati, na wananchi wa eneo hili walikuwa mainly wanatumia boti kama ulivyoona hizi boti zao za kawaida tu, kwa kila mmoja anajitafutia mahali ambapo ni safe kuweza kupaki boti yake. Lakini baada ya mradi huu nadhani wananchi wengi watafaidika na huu mradi na watakuwa wanapaki vifaa vyao sehemu ambazo zina uhakika. Vile vile tunategemea meli kubwa zinaweza kuwa zinatumia gati hii kusafirishia abiria pamoja na kusombea mizigo. Sasa hivi tumefikia 67% na mainly katika kama nilivyosema pale awali, gati ina mita 180. Kwa hiyo sasa hivi tumeshafika mita 70. Hicho kiwango kilichobaki ndio tunategemea by the next year, mwezi huu wa Mei tutakuwa tumeimaliza.
Tunaishi wapi? Wapi?
Kwa jina naitwa Scholastica William Bernardo Seheye. Mimi ni mzaliwa hapa Buwingu, kijiji cha Mgambo, mkoa wa wilaya ya Uvinza vijijini.
Tuambie maisha ya hapa yanaendaje labda?
Kidogo tunamshukuru Mungu, angalau tunasukuma sukuma siku.
Unasukumaje siku?
Kama tunafanya kazi bandarini hivi tunapata angalau riziki. Tunakizi mahitaji kidogo.
Na je, kipato unachokipata kinakidhi mahitaji ya kusaidia watoto wako na familia?
Ndiyo kinakizi.
Kinakidhi? Unasomesha au
Hapana, kwanza sijawahi kusomesha, ila mtu anasoma darasa la kwanza na mwingine yuko chekechea. Magufuli cha msingi cha sekondari namuomba aje huku Mgambo tumuone. Cha msingi na cha sekondari namuomba aje Mgambo tumuone. Tunamwona tu kwenye TV Magufuli pale su nini su nini, naye aje huku tumuone, wazaliwa hapa Mgambo.
Labda unafikiri kwamba kwa ujenzi wa hii bandari itaweza kuwasaidia kubadili maisha yenu?
Ndiyo, inawezekana kwa badili maisha yetu. Kwa sababu gani? Wageni angalau watakuwa nakuja wengi wengi kwa huku na kule, na sio kina mama anafanya biashara hapa na pale. Hata kama ni kuuza karanga, napata ile 100 100 inakizi angalau, sio kivile, lakini angalau tunaweza tukamshukuru Mungu.
Kabla haijajengwa na sasa hivi, zamani hali ilikuwaje?
Nafuu saa hizi. Kwa sababu saa hizi angalau kuna mama anavunja mawe, kuna baba anavunja mawe, tunapata hata buku buku, tunanunua dagaa, siku zinaenda tunasogeza.
Umeolewa na unaishi na mume wako?
Hapana, sasa sipo na mume wangu.
Mume wako yuko wapi?
Yupo Morogoro.
Lakini bado mko kwenye familia.
Ndio, japo ni mbali lakini na mahusiano kivile.
Kama nakusikiza sasa hivi unamwambia nini?
Mwambie kwamba mume wangu njoo, nakupenda. Nakupenda kwa sababu toka nimeishi Mgambo sijawahi kuona mwanaume mwingine zaidi yake. Nampenda mume wangu.
Mara mwisho ulimuona wapi? Ulimuona lini na jina lake labda ni nani sasa?
Anaitwa Marco Deus Kapizo.
Umepoteza naye lini?
Mwaka juzi tukiwa Sumbawanga.
Sababu
Sababu za maisha tu. Hatujatengana kwa sababu ya maisha, ameenda kutafuta. Sio akipata tutakuwa pamoja. Akinitema na mimi namtema.
Haijawahi kutokea baba mkwe labda sasa naye aka
Hamna, haijatokea hata kama baba mkwe si nini? Hamna hicho kitu hakipo. Kwanza hapa naangalia kwanza staili zenyewe.
Wala mashemeji?
Hakuna.
Na wewe mume wako ni mkazi wa
Hapana, ni mkazi wa Sumbawanga.
Wewe ni mkazi wa Sumbawanga.
Sema mimi nimefurahi jambo moja nimekuona unalifanya. Sijui ni sehemu ya mazoezi, sijui ndio desturi ya maisha yenu watu wa huku. Mnajua kuogelea. Ulijifunza wapi kuogelea?
Hamna. Ni leo leo tu nilikuwa nafanyeje? Nilikuwa nafua vinguo.
Akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata.